Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndo mwenyekiti wa amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuwa nikiperuzi peruzi na kupitia katika mitandao ya kijamii kama ada na kawaida, ili niendelee kupata thakafa ya ulimwengu namna ulivyo, nijue kuna nini, kitu gani ambacho kwamba tunaweza tukaongeza faida, lakini pia tukaweza kuwahudumia binadamu hususan Waislamu wenzetu. Leo alhamdulillah nimepitia klipu ya ndugu zetu wa Vigwaza. Nimekutana na klipu ya kilio cha ujenzi wa msikiti. Kwa kweli nimeiona ile video na nikautizama ule msikiti wenyewe na nimekisikia kilio cha wakazi wa pale, na niseme tu kwa nafasi yangu nimeguswa sana kwamba tuna haki ya kusaidiana kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mungu, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Kwa hiyo nimeguswa kwa maana ya kuguswa hasa. Kwa nafasi yangu nimeona wacha nami niliendee mbio lile, ili nami niweke sadaka yangu pale, angalau kwa kusema na kuwafikishia na kupaza sauti, kuunganisha sauti za watu wa Vigwaza na sauti yangu, ili ulimwengu upate kuelewa. Waislamu tuna haki ya kuusaidia msikiti ule, na kwa vile pale wametaja hasa Mheshimiwa Rais, basi nami pia anisikie katika sauti ile, tuunganishe na ya Vigwaza. Mama yetu mtu mwema, ana huruma sana, ni mtu wa khidma, mtu wa kujitoa. Bila shaka naye itamfikia sauti hii na ataguswa na jambo kama lile, kama tulivyoguswa Waislamu wengine wote. Lakini si hivyo tu, na Waislamu wengine wote tuungane katika kuhakikisha msikiti wa Vigwaza kama tulivyouona, kama alivyosema msemaji, unauliza nianguke lini?
Msikiti huu wa udongo ni kama unatuzomea na swali la nibomoke lini. Tunawasilisha kwa unyenyekevu ombi letu kwako, mama yetu mwenye huruma, baada ya kuzungumza na Mungu.
Lakini tuna hakika ukijengwa msikiti ule hautokuwa tu kwa ajili ya watu wa Vigwaza wanaoishi hivi sasa, na vizazi na vizazi, kama vijitoto vidogo tulivyoviona pale. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana lillahi masjidan banallahu lahu yawmal qiyamati baitan fil janna, mtu ambaye kwamba atamjengea Mwenyezi Mungu msikiti, basi Mungu humjengea mtu yule peponi, kwa maana atamtia peponi. Huwezi ukawa na nyumba yako peponi kisha wewe ukaishi motoni. Kwa hiyo tujitoe sote kwa pamoja. Ni mimi ndugu yenu Walid Alhadi wa Omar Kawambwa, kama msemo wetu maarufu, mkono kwa mkono mpaka peponi. Safari yetu kuelekea Vigwaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.